William Samoei Ruto, umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana mashamba. Umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana viwanda. Umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana ajira. Sasa eti ameenda ati kwenye mkataba. Mkataba kingi ambiwa mpaka utupe 70%. Mpaka utupe 70% ndio tutakupa. Tunamwambia hatuuziwi ng'ombe na kwato.
Wengine hawajachoka kuwasema watu wengine. Arap Mashamba, alafu, alafu, lakini yote tisa kumi, Ruto ndiye anawania urais kuwa the fifth wa taifa la Kenya. Mtafanyaje? Halafu
Nataka niwaambie historical injustices. Mashamba yetu ya Waduruma, ya Wadigo, ya Wakamba na wakazi wa Kwale kwa jumla, ambayo yamenyakuliwa kiholela, ambayo yamenyakuliwa kiholela. Hata juzi wakati Titanium Base imekuja, watu walilipwa pesa ndogo, watu walilipwa pesa ndogo na mashamba yetu yakachukuliwa. Kweli si kweli? Na sasa mkimpa Arap mashamba, kama mnavyojua, akionacho akitolea macho ataka kukinyakua, japo sicho chake akitolea macho ataka kukichukua. Saa hizi milima ya Zombo kulio na mashamba yetu ambayo yako madini, ameanza kuyachorea, ameanza kuweka vichuzi wake na wameanza kuchukua hiyo mashamba. Mimi nawaambia atakayetutatulia ni Raila Amolo Odinga, mtetezi wa wanyonge, kiongozi ambaye ameteseka kwa maisha yake yote, hajakuwa na raha akiweza kutetea Wakenya. Ameleta ugatuzi ni Baba Raila, ameleta demokrasia ni Baba Raila Odinga, pesa mashinani ni Baba Raila Odinga. Saa hizi anazungumzia Baba Care, kina mama tuzae bure bilashi, bila shilingi kutoa. Kina mama tupate ajira na viwanda vyetu vya pwani. Baba Raila Odinga atafufua kiwanda cha mnazi, kiwanda cha korosho, kiwanda cha sukari. Jamani, baba yuko juu, yuko juu. Tutampa tumpi? Mimi naambia kina mama wenzangu, tushone sare na mapema, tuingie State House, tukae na Mama Ida na Baba Raila, tukinywa chai, tukiongea yetu ya kina mama na maendeleo ya kina mama. Kwa hayo mengi ama machache, Baba the Fifth.
Seneta Madzayo, Seneta Madzayo. Pewa hapo, pewa.
Asante ndugu yangu Boga. Kinango oye! Kinango oye! Ndugu zangu wa Kinango, nataka kuwaambia mimi kama mmoja wenu, nataka kuambia kwamba ikiwa sisi watu wa Pwani tumeweza kupiga kura kisawasawa, na nina hakika kila siku tumekuwa tukipiga kura tukimtaka baba aingie ndani ya State House. Kweli urongo? Tumepiga kura kwa fujo, lakini safari hii nataka kuwaomba kwa hisani yenu tumpigie baba the fifth. Tumpigie nani baba? The fifth. Tumpigie ili aweze kuingia ndani ya State House na haya matatizo yetu yote yaweze kuisha. Kitu cha pili nataka kuambia kwamba huyu Boga, huyu Boga, huyu Boga, huyu Boga, Boga safi, Boga safi. Nyinyi muko na bahati kupata gavana kama Boga Safi, mtu mwaminifu, amefanya kazi yake katika maisha yake yote. Hakuna rekodi ya wizi, hakuna rekodi ya kibaya chochote alichomfanyia mtu yoyote ndani ya Kwale County. Ndugu zangu, nataka nimalizie nikisema ya kwamba ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8 sote tuweze kupigia nani? Baba Raila Amolo Odinga. Tupigie nani? Baba Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki.
Women representative kutoka Nairobi.
Vijana hai! Kina mama mpo? Kina mama mpo? Kina mama mpo? Asanteni sana watu wa Kwale. Mmekaribisha baba hapa, sijaona vijana ni wengi sana. Hii ni mambo hatujaona na tunawashukuru. Lakini kitu muhimu sana nataka kuambia, kuja August 9, hivyo hivyo msiachwe nyuma. Mpeleke baba mpaka kwa debe aingie aende State House. Na sisi watu wa kutoka Mlima Kenya tumewaambia hivi, tuko nyuma ya baba. Pengine tulikuwa tumechelewa, lakini sasa tuko. Mko na sisi? Mko na sisi? Baba ni baba na baba aitwe baba. Sawa sawa. Na baba haachwi. Baba kina mama ako na baba care. Vijana ako na ile 6,000. Tutajipanga ama tutajipanga? Tutajipanga ama tutajipanga? Kwa hivyo tukae kae hapo na mjue baba ndio suluhisho ya kila kitu inayofanyika. Asanteni.
Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Shahbal, Mheshimiwa Shahbal.
Poleni sana. Na hii upepo ya huku inanipenda sana. Vijana mnataka kuona? Mnataka kuona? Chonjo. Kwa majina naitwa Wangoi B Ng'ang'a. Nasimama kiti cha Women Rep pale Nairobi. Asanteni.
Kinango hai! Kinango hai! Mukiona warembo kutoka Nairobi wanakuja kumpigia debe baba, ujue mambo yamekuwa mazuri sasa. Si ni kweli hiyo? Vijana mpo? Nyinyi watu wa Kwale kweli mna bahati sana. Mna bahati ya mtende. Mupate gavana kama Profesa Boga, alosoma, ana ujuzi, ana ufahamu, anaheshimika Kenya nzima. Wallahi kama angekuwa Mombasa hiyo tungempa siku ya pili. Na waomba musimbwage profesa. Mimi na mambo mawili nataka kusema. Niwaambie, sisi shida za Kinango na shida za Kwale ni shida zile zile tulizonazo huko Mombasa. Manake sisi tuna wadhuluma zaidi Mombasa kuliko walioko hapa Kinango. Kweli au si kweli? Makazi hakuna, wanawake biashara zao zinaharibika, single mothers kama kwetu. Unajua single mothers ni vijana wa kiume, anachukua anaweka na akiweka anahepa, si ni kweli? Lakini shida ya kwanza ni ukosefu wa kazi. Na sisi miaka 10 tunalilia hii Dongo Kundu ianzishwe, huu mradi wa Dongo Kundu upate kuharakishwa, lakini kila siku unachelewa. Na sisi twafahamu hii Dongo Kundu ikianza, kazi 10,000 zitapatikana, na hapa vijana wa Kinango wote watakwenda kazini. Huyu mzee ndio suluhisho. Huyu mzee Raila ndio suluhisho. Manake akichukua yeye itaanza ile kwa haraka. Lakini mzee anafahamu kwa shida si kazi tu, anafahamu shida kwa hapa chini, mambo ya elimu, mambo ya vijana ambaye hawana kazi. Atatoa shilingi 6,000 kila mwezi, lakini hiyo ni ya chakula, si ya mogoka. Okay? Anasimamia mambo ya kina mama, anasimamia mambo ya afya, kuna mengi atatufanyia. Sasa mimi nawaomba nyinyi watu wa Kinango, sisi Mombasa tumeshaamua ni baba peke yake. Kebu nione hapa mkono wa baba, nione mkono wa baba. Asanteni sana, mbarikiwe nyote. ODM hoye! ODM hoye!
Azimio. Bwana Dena, hii ni Azimio, inajumuisha vyama vyote ambavyo viko kwa mrengo wa Azimio. Karibu, ujitambulishe na umwombee kura baba, na pia uniombee kura na mimi na wewe.
Mafumbo eh! Mafumbo ah! Mariakani eh! Marakani ah! Kinango eh! Kinango ah!
Kwale! Kwale ah! Baba eh! Baba! Kwanza nawashukuru watu wa Mariakani, watu wa Mwavumbo, mmekuja kwa wingi. Dunia nzima imejua kwamba Baba the Fifth anakwenda State House. Si ni hivyo? Nionyesheni kwa mikono. Anaenda State House ama haendi? Anaenda ama haendi? Anaenda asubuhi. Tunataka asubuhi ikifika saa 4 kieleweke. Pia nataka kuwakumbusha kwamba huyu Dena amekuwa hapa, tumekuwa na baba 2013 tukiwa kwa CORD, 2017 tukiwa NASA, sasa tuko na baba 2022 tukiwa Azimio. Sisi wanakanu tuko ndani ya Azimio. Dena ana kikapu chake ataleta kwa baba. Ndugu yangu Boga ana kikapu chake pia yeye ataleta kwa baba. Tuko na women rep wetu Fatuma Masito ataleta kwa baba. Tuko na Zulea Juma, dada yetu wa nguvu, Iron Lady, ataleta kwa baba. Tuko na MCA hapa pia atajaza hapo hapo kwa babu. Kikapu kitajaa ama kitajaa? Kwa hayo mengi au machache, tutarudi kama wanakanu, kama wanaazimio, tuje tuhakikishe hizi kura hazitaenda kwa yule jamaa wa bottom up. Wa nini? Mnajua maana yake? Mnajua maana ya bottom up? Unaambiwa uvue suruale uiweke kichwani. Inawezekana hiyo? Inawezekana. Utakuwa wewe ni mtu wa Port Reitz ama Mathare, na sisi tuna akili timamu. Kwa hivyo 2022 mwezi wa 8 tarehe 9 tutafanya yale ambayo tunayajua. Asubuhi tunapeleka baba State House. Mungu awabariki, asanteni.
Senator Boy, Senator Boy.
Haya, wana Mwavumbo hai! Wana Mwavumbo hai! Asante sana Mheshimiwa Gavana mtarajiwa Bwana Boga. Kwanza mimi sitaki kusema mengi kwa sababu siku ya leo ni siku ya baba kuja kuongea na watu wa Kwale, haswa hapa Mwavumbo, au sivyo? Leo mimi ninataka kuzungumza maneno ambayo nataka wananchi watukufu nyote musikie, sawa sawa? Hii serikali ya ugatuzi katika nchi yetu ya Kenya, kuanzia governor, deputy governor, senator, women rep, kama si baba Raila, huu ugatuzi usingekuwa ndani ya nchi yetu ya Kenya siku ya leo. Kwa hivyo mimi nawasihi kama wananchi watukufu wa area hii, tarehe 9 mwezi wa 8, mwezi wa 8 ikifika tupigie baba kura sote pamoja, sawa sawa? Tumekubaliana hiyo. Na jambo jingine, nyinyi mnajua kabisa kuna wengine wanazunguka zunguka hapa Kwale wanasema wanataka useneta, si mnawajua? Lakini mimi nawaambia wao waende polepole, waseme sera zao nzuri, sio wapite wakizungumza habari ya Issa Boy kila wakati. Mimi nafanya kazi yangu, mimi naleta pesa zangu, lakini wao hawataki kuelewa. Kwa hivyo wakati wa sasa hakuna jambo jingine isipokuwa Mwenyezi Mungu anijalie tuweze kufaulu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana.
Haya, Mheshimiwa Mng'aro.
Asante, asante Profesa. Haya, watu wa Kinango mzasindaze, tusalimiane kwa mikono pale mko mlamkaze mwazima mwazima. Basi asanteni. Basi Baba Raila Amolo Odinga, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, mimi nimekuja Kinango leo hapa Mwavumbo. Kwanza nimpigie debe rafiki yangu ndugu yangu Profesa Boga ambaye atakuwa gavana tarehe 9 mwezi wa 8 hapa Kwale. Na mimi nasimama gavana kule Kilifi na chama ni ODM, na nimekuja pia nitoe salamu za wale ndugu zenu wa Kilifi kwamba sisi watu wa Kilifi, na baba atawaambia amejionea toka juzi kwamba Kilifi ni ODM. Umesikia Kilifi ni nini? Kuanzia rais mpaka MCA. Yale maneno mengine mnasikia mpango wa kando au tumemalizana nao kitambo. Ya pili niwaambie kwamba nyinyi watu wa Kinango, miaka enda miaka rudi, kumekuwa na tabu mahali mbili katika pwani. Ganze wakati wa ukame na hapa Kinango. Na nafikiri Profesa Boga anajua maneno haya ya ukulima na utafiti, na nafikiri akiwa gavana wa hapa Kwale mambo ya njaa huku Kinango atayatatua, kwa sababu hiyo ndiyo kazi alikuwa anafanya katika Wizara ya Kilimo. Na mimi nikiwa kule Kilifi nitaomba ile ujuzi yake ya ukulima nipandie pia watu wangu wa Ganze, tumalize mambo ya njaa. Lakini wacheni niwaambie hivi watu wa Kinango, na niwaambie kwa sababu ndugu yangu Sheikh Juma Ngao ameongea hapa. Nauza ni watu wa Kinango. Tunasikilana kwani mama? Wakina mama wa Kinango mnanisikia? Nauza kwani ano mama kiduruma kamadima kushala raisi. Manadima yetu kamadima. Kara nauza Sheikh Juma Ngao zanena haha. Miaka 60 ya utawala wa Kenya. Bema rais malambola kabila nyingahi mbiri hakeye. Ni mwaka wa ni mduruma pia ndakala rais wa Kenya. Vikara mala muhende vivi. Richani umtumia kale ngonzi azizinye Kenya ambole akisia naswi siku mwenga from John na Joho na akale rais, kijana kiduruma na akale rais, na Giriama Kilifi pia akale rais ngarakara. Kwa hivyo watu wote fugwirane fuhakikishe kukala amizichenda os ndakubiraniana amizichenda os naro ndugu ze official nao waambiwa Masai hapa na Wakamba nimeambiwa wako na Wamijikenda wale wawili hapa na wale saba wa Kilifi, tushikane tuhakikishe kura yetu yote inaenda kwa nani? Raila Amolo Odinga, si ndio? Halafu niwakanye niwaambie kuna Mijikenda wengine mwaona wale vijana wa mtandao, si ndio? Muna amanya na majindangi nemba. Mnajua Mijikenda wale wengine toka juzi mwaona kwa mtandao. Wale waliofunga harusi mwaona, si ndio? Mwaona zuzimba. Alamarefunga rahi harusi. Kule upande ule wa Sigoi. Makidza kuma size mkenga. Maana vima naanza safari nasikira ya kuza kusembeze mlume wao. Hedu sosho. Kwa hiyo makiza twakinango mwambe kafenzi siswi fua Raila Amolo Odinga, si ndio? Na Profesa Bogo. Wangapi tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8 watampatia kura baba, tuone ko fulole ko. Haya, na za Profesa Boga ziko wapi tuone? Na Masito na wengine, asanteni, Mungu awabariki sana.
Asante sana Mheshimiwa Peter Kenneth.
Watu wa Mavumbo na Kinango mko poa? Kinango oye! Kinango oye! Wanaboga oye! Haya, baba anatosha ama hatoshi? Baba anatosha ama hatoshi? Basi nionyesheni jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba, jeshi la baba. Niwaambie hivi, tumetembea hii dunia yetu ya Kenya na baba. Mkoa wa Magharibi, ngome ya baba. Mkoa wa Nyanza, ngome ya baba. Nairobi, ngome ya baba. Pwani, ngome ya baba. Kule tunapotoka mlimani, mnajua Mheshimiwa Uhuru na Mheshimiwa Raila walisalimiana, na wakati wa uchaguzi, wakati ule mwingine waligawanya kura wakiwa wawili. Sasa wako pamoja, Mlima Kenya iko ndani. Tuko pamoja? Kwa hivyo Kenya karibu yote, na mimi nataka watu wa Kwale, manake hata hapa Pwani, Tana River iko ndani, Lamu ndani, Kilifi ndani, Mombasa, Taita Taveta. Ndio akaanzisha Azimio la Umoja kuunganisha watu wote. Wale watabomoa taifa. Watabomoa nini? Taifa. Ya tatu, baba anaelewa maslahi ya watu ambao wana shida. Yeye atapambana kuleta bei ya chakula chini. Tuko pamoja? Mimi najua ule Mkenya anaweza angusha bei ya unga ni baba. Tuko pamoja? Wengine mambo yao ni kujisaidia. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi watu ya Kinango, tarehe 9 mwezi wa 8, raundi hii tarehe 9 mwezi wa 8, mtokee wote mumpatie Raila Amolo Odinga kura zote. Tumeelewana? Ati tarehe 9 kura zote ni za nani? Amolo Odinga. Na vile vile tarehe 9, hiyo tarehe 9 gavana awe ni wa Azimio na iwe ni Bwana Mbo. Hebu nione, hebu munionyeshe kura ya Bwana Mboga pia. La mwisho kabisa. Haya, la mwisho kabisa. With Baba we are safe. With Baba we are. Ameng'ang'ania, amekuwa anang'ang'ania haki ya Wakenya, we are safe. Wengine watakuja cheza karata na sisi. Kwa hivyo tujihadhari, hatutaki kucheza karata. Kwa hivyo kura zote mpatie Mheshimiwa Raila Amolo. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni.
Kinango hoye! Azimio hoye! Raila hoye! Watu wa Kinango, watu wa Mwavumbo tunawapenda sana. Mimi jina langu naitwa Profesa Hamadi Boga ama Boga Safi ukipenda. Nawania kiti cha ugavana ya kaunti yetu ya Kwale na niko hapa kuwakilisha Azimio na ODM. Azima yetu ni kuwajenga watu wa Kwale. Azima yetu ni kuwaleta watu wa Kwale wawe kitu kimoja, awe Mmasai, awe Mjaluo, awe Mkamba, awe Mduruma, awe Mdigo. Sisi ni ndugu, lazima tuishi kama ndugu, tushirikiane kujenga maendeleo yetu. Azima yetu ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma. Wengine wakitembea wanasema wao ndio walibuni basari, lakini basari ni mfumo wa kilimwengu, utaendelea, utaboreshwa, utaongezwa ndani ya serikali ya Boga Safi. La msingi, ndugu zangu, kama anavyosema Baba Raila Amolo Odinga, watu wetu wanapata shida kufikia huduma za hospitali. Yeye anaanzisha Baba Care ambayo ni bima kwa mgonjwa ili aweze kufikia huduma ya hospitali. Na sisi kama Boga Safi, sera yetu ni hiyo hiyo. Lazima Mkwale aweze kufikia huduma ya hospitali akiwa na magonjwa yale mazito mazito, apate bima ya afya ambayo atalipiwa na kaunti na serikali ya Baba Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho na ni muhimu, lazima tufufue uchumi wetu. Uvuvi umedorora, utalii umedorora, kilimo kimedorora, ufugaji umedorora, watu wetu wamekuwa maskini na wamekuwa na njaa. Kwa hivyo sisi kama Boga Safi tukishirikiana na serikali ya Raila Amolo Odinga tutahakikisha kwamba tunafufua uvuvi wetu, tunafufua utalii wetu, tunafufua korosho, minazi na maembe yetu.
Na tunafufua mifugo yetu ambayo imemalizwa na ukame. Na hapa Mwavumbo na pale Ndavaya na pale Lungalunga na pale Mwaluvamba tayari tumeanzisha mradi wa vibopo ama water pans ambazo tunashirikiana na serikali kuu, shirika la National Irrigation Authority, kuhakikisha tukimaliza tutakuwa na ile misara midogo midogo katika karibu 10,000 Kinango nzima na Lungalunga nzima, ndio watu wetu wamalize shida ya maji na shida ya njaa na shida ya mifugo kufia kwa sababu ya ukame. Kwa hivyo tumemaliza, nashukuru. Naomba nimkaribishe mzee wetu, baba wetu Raila Amolo Odinga, na naomba tusimame, tusimame ndugu zangu, tusimame, tupe wimbo kidogo, tupe wimbo. Haya, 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 haya.
Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana. Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Leo ni leo. Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu.
Inawezekana.
Amani na uhuru.
Leo ni leo.
Raha.
Inawezekana.
Tupate na ustawi.
Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo. Leo, leo ni
Sasa nimerudi tena. Asimilai. Asimilai. Asanteni sana. Sasa leo nimerudi kutangaza mbio la mgambo. Na kuja kupiga mbio la mgambo. Mbio la mgambo ikilia kuna jambo iko. Iko vita, si iko vita? Mko tayari? Mko tayari? Na juzi mlisikia nilitangaza kuanzia kwa ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ikamaliza utawala wa kikoloni. Ya pili imemaliza utawala ya kidikteta na ya kimabavu na ikaleta katiba mpya. Sio? Ya tatu na ya mwisho ni ya kiuchumi na ni ya vijana na akina mama. Vijana, mko tayari? Mko tayari? Hii ni sababu sisi tumekuja hapa. Na mnaona mmekuja na hawa viongozi wengine hapa kusema tunataka kukomboa Kenya. Maana yake wakati lingine walikuwa nasema nataka mzungu atoke, tushike utawala kama Waafrika, tupigane na adui wetu watatu wakubwa: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ugonjwa, ujinga.
Hawa ndio maadui ya watu wa Kenya. Na sasa ni miaka 58 tangu tupate huru. Hawa maadui wamo ama hawamo? Wengine wamepata nguvu zaidi, sio? Ndio mimi naambia Wakenya mpaka tubadilishe mtindo. Tusipobadilisha mtindo, hata miaka 50 zijazo tutakuwa tuko hapa hapa. Nchi zingine ambazo ni rika ya Kenya kama Korea wametuacha mbali sana. Uchumi wa Korea wakati ya 1963 ilikuwa sawa na ya Kenya. Kwa upande ya elimu, kwa upande ya mapato ya watu, kwa upande ya umaskini, kila kitu ya Korea ilikuwa sawa na ya Kenya. Sasa miaka 58 baadaye, uchumi wa Korea imeshinda ya Kenya mara 58. Mara 50. 50 times Korea's GDP is 50 times bigger than Kenya. Korea sasa imetoka katika ligi ya nchi fukara katika ligi ya nchi ambazo zimeendelea. Nilienda karibu nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi, nilienda Korea kutafuta msaada. Wakanipatia mimi msaada ya dola milioni 50 ya kununua naye vifaa vya ujenzi wa barabara. Magreda, ma-excavators, ma-tractors, ma-tippers. Nikanunua na nikaweka katika kila district wakati ile. Sasa alafu haya yote yalikuwa yanatengenezwa kule Korea. Na je, hiyo yote inatengenezwa huko. Gari ya Daewoo inatengenezwa Korea. Ile gari ya Hyundai toka Korea. LG Korea. Samsung ambayo naona mabeba hapo Korea. Nyinyi hata bado kutengeneza sindano peke yake hamwezi kutengeneza. Umeona haya? Kwa hivyo mpaka tubadilishe mtindo. Ndio mimi naambia Wakenya, mara hii tunaleta mapinduzi ya kiuchumi. Na hiyo itatoa sisi katika hali ya ufukara. Kwa upande ya ujinga tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary kuingia secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Hata kama wazazi. Na akimaliza masomo yake atapata nafasi ya kupata kazi wa maana pale ambaye anaweza kupata ajira sawa sawa, ili aweze kuinua hali yake ya kimaisha na kusaidia wazazi wake. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mmekataa wheelbarrow? Ngapi mmekataa wheelbarrow? Nione kwa mkono. Mmekataa wheelbarrow, sio? Sisi tumesema na wale wengine ambao wanataka kuanzisha biashara, tutaweka hazina mpya pale ambayo watakwenda na kukopesa pesa pale na kuanzisha biashara yao, na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mnamunga mkono hata hiyo? Wangapi wanaunga mkono? Haya. Sasa tumesema vile vile kuna watu ambao wako katika feni ile ya jua kali ambao wanapata shida mingi zaidi. Wao ni watu ambaye waliwacha shule, wengine hawakuenda kwa shule, lakini wakajifundisha kazi. Wengine kazi ya cherehani, mwingine kazi ya useremala, mwingine kazi ya mechanic, mwingine kazi ya electrician, mwingine anajua kuzeeka nyumba na vigae na kadhalika. Lakini hatatambuliwi na serikali kwa sababu hawana cheti ya masomo. Sasa tunasema tunaleta ile mpango mpya ambayo inaitwa recognition of prior learning. Watapewa karatasi ambayo itatambuliwa kwa upande ya kandarasi. Wakati huu hawezi kupata kandarasi kutoka kwa serikali mpaka iende kwa mikono ya bwanyenye ambayo inawanyonya hao. Sawa? Mmoja yao yuko hapa. Kuna kijana hapa anaitwa Kalamu Chiro. Yuko pale, yeye mlemavu. Leta yeye hapa, beba yeye hapa.
No, it's not working. It's not working. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Wacha nipate.
Halo, halo. Yes. Nimeshukuru sana siku ya leo, hata naona nitatembea. I'm very thank you. Kweli. Mtampa baba. Mimi ni mmoja wao. Mimi nimeanza kitambo sana kutoka babake kupiga kampeni. Na napiga ODM mpaka dekai. Nina kura karibu 100 hapo. Lakini baba anaibiwa. Ameanza babake kuibiwa. Unajua Kenya ni ufisadi ya kupendelea. Kwa hivyo Kwale ama Kilifi ama tuseme pwani nzima, tumupe baba. Tumpe baba. Saa hiyo ndio final ya mwisho. Na ukizubaa kumpa baba tutakula mtupu. Mimi ni carpenter na nimejaza mafomu siku nyingi na sijapata msaada wowote. Ninakula bidii yangu tu. Sawa. Na sijapata msaada wowote. Ukienda kwa viongozi wanakuambia fanya hivi. Wewe una bidii. Maana kwanza una kanyumba kako karumu moja kamgongo wa fisi. Wewe una pesa nini? Na ni mlemavu. Workshop imefilisika na ni bidii yangu, lakini sasa sina kitu. Na kuomba mzee Baba Raila uingie hapo State House, alafu uangalie walemavu kwanza. Wa pwani wako nyuma sana, wa pwani wanaonewa, sema ule kweli. Wa pwani, walemavu wa pwani tumewekwa kama kiatu kisigino, tunapigwa mateki, watu wanaenda mbele. Mimi sitasema mengi, ninamtuma tu baba, tumpigie kura pwani nzima, angalau wa pwani waokoke, hata pia walemavu wapate nao. Thank you. God bless you, Father.
Hello. Sasa mimi nimemwambia yeye atapata msaada kutoka kwa baba. Nitamnunulia yeye wheelchair na vile vile vifaa vya kufanya kazi katika workshop yake. Tena vile nimeambia nyinyi, tunataka kutambua wale watu wa jua kali hapa pwani. Hapa pwani ndio tuko na ile dhuluma ya kihistoria zaidi kwa upande ya mambo ya ardhi. Sio toka wapi? Wacha hiyo chopa kwanza. Hiyo chopa inaenda. Halo? Azimio! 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 Sasa nimesema hapa katika pwani ndio nyinyi mko na dhuluma ya kihistoria zaidi kwa upande ya ardhi. Hapa kuna shida mingi, wale mabwanyenye wananyakua ardhi hapa na kila hapa na pale. Yule mama hapa ambaye amewakilisha Kwale County, Mama Zuleha, amekuja kwangu mara mingi zaidi akililia mambo ya hadhi, mambo ya ardhi hapa Kwale. Ati wale ambao unawajua wale mabwanyenye wamenyakua pande nyingine hapo, watu wanatimuliwa kutoka katika ardhi yao. Tutamaliza hii mambo ya shida ya ardhi hapa pwani. Tuhakikisha kwamba watu watapata hati miliki ya ardhi kila mahali, na ili watu wanaweza kuishi kwa njia ya kiungwana. Sawa sawa. Vile Profesa Boga amesema, huyu Boga ni msomi kabisa, tena mtu ambaye anajua mambo mengi zaidi, ana akili mingi. Ndio sababu mimi nimeleta yeye hapa kama gavana. Mvurya anawacha. Mvurya mimi ndo nilileta yeye hapa.
Si mnajua Mvurya aliletwa na Mama Chidzuga. Alileta yeye kwa ofisi yangu nikiwa waziri mkuu. Na mimi nikashika yeye mkono yake. Alikuwa hajui kuongea na watu. Nikapeleka yeye hapo na nyinyi mkampigia kura. Si mlimpigia yeye kura? Sasa yeye anaondoka anaenda kule kwa pande lingine kwa upinzani yangu, sio? Lakini sawa, hiyo ni maneno ya Mungu ndiye atajibu hii, sawa? Sasa mimi nimeleta Profesa Boga. Nataka mpigie kura Profesa Boga kama gavana. Mjue ya kwamba hii utawala ya ugatuzi tulikuwa naye wakati ile ya uhuru, tulikuwa na majimbo, lakini hii majimbo ilimalizwa na wale ambao walikuwa hawataki ugatuzi. Sasa hata kurudisha hii ilikuwa ngumu zaidi tulipokuwa katika mkutano kule Bomas of Kenya. Lakini si unakumbuka walileta ile ya Kilifi na tukatupa mbali wakati wa chunga na ndizi, sio? Sasa tulileta hiyo ugatuzi, lakini bado hawaleti pesa ya kutosha kutoka kule juu kuja hapa chini. Tulileta BBI, walipinga. Si unaona kama walipinga? Ati oh, Raila na Ruto wanataka tu kupatia watu kazi, kazi, kazi. Mbona sasa wanaona wafanya nini? Si mbona sasa wameleta sijui ati Prime Cabinet Secretary, simeona hiyo? Si yale vile walikuwa napinga ndio wanafanya. Si mbona wanafanya namna hiyo? Sisi tulikuwa tunataka kuboresha, kuzidisha pesa ambayo inakuja mashinani kutoka 15% hadi 35%. Na tukiingia kuanzia mwaka huu, hii pesa itakuwa namna hiyo. Tutaleta 35% kutoka juu hapa chini. Na mkichagua huyu jamaa atafanya naye kazi sawa sawa. Mtaona hizi mabwawa ya maji zitajengwa hapa. Tutakuwa tunavuna maji ya mvua ili watu wawe na maji ya kutosha matumizi yao katika nyumbani na vile vile kunyunyisha kwa mashamba yao. Sawa. Na mambo barabara vile vile, mimi nilikuwa waziri wa barabara na ujenzi, nikapanga hii barabara kutoka huko Samburu mpaka Kinango, tena mpaka Lungalunga, na ingie mpaka Kwale. Lakini nilipotoka imekwama huko. Hii kwingine tulipanga hii kutoka hapa Mariakani mpaka Kinango, kutoka Mazeras mpaka Kinango. Tutaanza ujenzi ya yale mabarabara mara moja tukiingia katika serikali. Sawa? Mambo ya miundo msingi tutaangalia vizuri sana. Mambo ya uvuvi vile vile namna hiyo. What's happening? Mambo ya uvuvi vile vile tutaangalia namna hiyo hiyo hiyo. Sasa upande mwingine tuko na wale wa Kenya ambao ni maskini, ambao hawana mapato yoyote, jamii haya ambao hawana hata mtu mmoja ambao ako na mapato katika taifa letu. Katika nchi zingine hao watu wanapata msaada kutoka kwa serikali, inaitwa Social Protection Program. Tutaleta Social Protection Program hapa katika Kenya. Kule Marekani, kule Ulaya, kule India, kule Brazil, hata kule Namibia iko hiyo mpango. Tutaleta hapa na jamii yote ambaye hawana mapato watapata msaada wa shilingi 6,000 kila mwezi kutoka kwa serikali. Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione kwa mkono. Haya. Upande mwingine tuko na wale wamama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana. Single parent mothers. Wamo hata hapa vile vile. Wamo hata hapa. Hawa mama mwingine bwana yake alifariki, yeye ni mjane. Mwingine waliona lakini wakakosana na bwana yake, talaka, na amebaki na watoto.
Mwingine alidanganywa na kijana, nakupenda sana, nitakuoa, lakini tuendelee kufanya kazi. Wamefanya kazi, mtoto ametoka, kijana ametoroka. Sio hawa mama wanapata shida mingi zaidi, sio? Watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba. Utaunga mkono? Hawa jamaa wanasema ati oh, baba anadanganya watu ati hakuna pesa. Mimi najua pale pesa iko. Mimi nimeshakuwa waziri mkuu kwa miaka 5 taifa hii, najua pale pesa iko. Sawa sawa? Mtaziba yale mianya yote ambayo jamaa hawa wanapenya naye na kwenda kuiba mali zenu. Mtapata pesa ya kutosha ya kumudu hii mpango. Hivyo mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Ndio sababu mimi nimekuja kuambia nyinyi, tunataka tutembee pamoja. Nataka tutembee pamoja ili tulete mabadiliko katika taifa letu. Mtaunga mkono? Sasa nimesema niko na gavana hapa, niko na women rep hapa, niko na senator hapa. Hiyo ni jeshi yangu hapa mashinani. Na nyinyi hapa nataka mkae na wao pamoja. Mimi na hakika tukisimama pamoja tutabadilisha Kenya hii ili tuanze mwenendo mpya. Sawa? Wale jamaa wengine mnaona vile wanabweka bweka hapa na pale, hapa na nini, nini si juu. Senator. Hello? Hello? Unaona hawa? Mnawaona hapa? Si mnawaona? Jeshi langu hapa. Eh? Alafu mbunge mwangalie Mama Zuleha. Mtaangalia Mama Zuleha. Women rep Mama Mazito hapo hapa. Halo? Halo, halo. Halo, halo. Nataka vijana na kina mama wawe wanajeshi wa baba. Mko tayari kuwa wanajeshi wa baba? Eh? Kuwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Mnazo? Bunduki ni kitambulisho, risasi ni kura. Mnazo? Wangapi wanao nione kwa mkono? Basi tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri, baba kama amri jeshi mkuu atatoa amri, atapiga parapanda na atasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about turn, jeshi fire, vijana fire, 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 vijana fire, vijana fire, vijana fire.
Asante sana, asante sana wananchi wa Turuku. Haya, asante sana, asante sana wananchi wa Kinango. Mmefurahi kuona baba arudi tena tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni kwa nani? Tarehe 9 mwezi wa 8, kura ni kwa nani? Asanteni sana, tutarudi tena. Ningependa kuwasihi msisonge karibu na zile helikopta tafadhali.
Hapa Boga yuko chonjo, Safina yuko chonjo. Tena pia tupate waledi ambao they have experience katika mambo ya governance, katika mambo ya uongozi na katika mambo ya development. Jamani, Boga Safi wamehitimu kitengo hicho wewe.
Sio? Namba 3, tunataka watu ambao ni wasafi kama pamba, hawana dosari ya kuiba pesa za kaunti ya watu wa Kwale zikiwemo za Kinango. Kwa hivyo kama jina lilivyosimama, Boga Safi, Boga hana kashfa ya kuiba popote. Amekuwa katika ile wizara kama PS na ameziba mashimo yale ambayo yaliwekwa na yule Arap Tanga Tanga wakati aliiba pesa za mbolea, wakati aliiba pesa za mahindi, wakati alifanya viwanda vya sukari viweze kufungwa. Boga Safi na mama yetu Safina lazima tumwangalie kwa jicho la huruma. Atakuwa jemedari, jenerali wa baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo hapo tuangalie vizuri sana. Sawa sawa jamani. Lazima tuangalie majemedari. Huku chini mimi najua ni Azimio, lakini tuko pia na Simba Jike, Mama Zulea Juma. Wapi kelele yake ya Mama Zulea Juma wewe? Women Rep naona tuko na warembo wawili, lakini pia najua yule mrembo mmoja mdogo yuko chonjo, lakini unajua ukitembea, ukizaliwa lazima kwanza ubatue batue ndio uanze kutembea. Yeye hata pale kidogo tunajua tutamweka hata nafasi nyingine, lakini Mama Masito ako pale kitambo, tumwangalie na jicho ya huruma. Ama sio jamani? Ama sio jamani? Nataka niwaambie watu wa Kinango, aliye na suluhisho za matatizo ya watu wa Pwani na watu wa Kinango ni Baba Raila Amolo Odinga. Ya kwanza kabisa, kwa miaka nenda miaka rudi, mama wa Kinango anabeba maji mgongoni, mgongo umebeta, mgongo umeshindwa hata kubeba mimba, ukibeba unakuwa na shida kwa sababu ya matatizo ya maji. Suluhisho liko na Baba Raila Odinga, suluhisho liko na Boga Safi. Msambweni oye! Wapi kelele yake Baba Raila Amolo Odinga? Waswahili wasema kila shetani na mbuyu wake. Na sisi watu wa Msambweni unaamba muyu we usinon Raila Amolo Odinga, huyu ndio mbuyu wetu. Wakarudi tena Wamijikenda wakasema muimbomu uvikwa na misasa, yaani mti mkubwa huwa unachangiwa na miti midogo, na miti midogo ya Baba Raila Odinga ndio sisi hapa, au sio jamani? Anaweza. Kwale hoye! Nakwambia tangu juzi kila mahali Kwale ukitembea nasikia Boga Safi, boga lililo safi, Boga Safi. Yani nambwa roboga tona safi, yani boga ambalo halina madoadoa, boga ambalo halina ufisadi, boga ambalo kama ni brains, kijana amesoma, kama ni experience ya administration, experience yako nayo katika serikali, experience yako nayo katika ma university, experience yako nayo katika kazi za umma. Kama ni kukaa na jamii zote za Kwale, maridhi ya Boga Safi, mashallah. Alafu hapo chini yake tuna mrembo wetu, dada yetu, mwanadada Swafina Kwekwe. Wapi kelele yake mama Swafina Kwekwe wewe?
Ipepete, ipepete.
Nataka niambie watu wa Kwale, tufanyeni siasa kuangalia kiongozi. Mambo ya kusema oh, siwezi kumpigia kura Mdigo, oh, siwezi kumpigia kura Mduruma, oh, siwezi kupigia kura Mkamba. We are one country, one people and one nation. Kwa hivyo nataka kuwaomba jamii zote zilizoko Kwale tuishini kama wale wa Tanzania. Kwa uno uongozi tunapokezane uongozi na uokezane uongozi. Shikala siku za njina wiku, siku za njina unalia kwali kwa njina. Iwa iwa Kwale. Sawa si sawa? Tanzania ufanya bara, wakafanya pwani.
Tulipata urais, kwa Rift Valley tulipata urais. Kwa hivi sasa jamani, hatujaribuni hapa kwa Nyanza. Raila Amolo Odinga.
Asante, asante.
Umveni umanye magavige, umveni umanye andaganyaje yu Raila Amolo Odinga. Atatuganyia vipi? Na sisi tunajua mla nawe afi nawe, ila mzaliwa naye. Na sisi mzaliwa naye ni Baba Raila Amolo Odinga. Hatuachi machao kwa msala upitao. Hatutatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Raila tumetoka naye mbali, tumehangaika naye, amehangaika na wapwani, manominated ametupa kwa PS huyu pamoja na Uhuru Kenyatta, akatupa boga safi huyu, akawekwa hapo kwenye wizara. Kweli si kweli?
Kweli.
Kwa dada yetu Agnes Zani akapewa nominated, yuko hapa Zani. Tena ni Deputy Secretary General of the ODM Party of the Masses, yuko hapa. Zulea naye pia akapewa nominated, Hanifa nominated, Masito nominated, sijui nani.
Haya. Haya.
Jamani, kwenda kwa hisani, kurudi hisani.
Hisani.
Na hisani yetu ni tarehe 9 mwezi wa 8.
Asante.
Unapotoka nyumbani unagomba mambo mairi garaga njina utatambukira. Unagomba hivi, Raila na eboga safi, Raila na eboga safi, Raila na eboga safi, Raila na eboga safi. Upole pole, Raila na eboga safi, Raila na eboga safi. Atashikala ukaga yala gamu machilini.
Asante, asante.
Ama sio jamani? Safari hii uongozi wa sasa na uchaguzi wa sasa si mchezo.
Ndio, asante, asante.
Tunakaa ngangari. William Samoei Ruto, umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana mashamba. Umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana viwanda. Umekaa miaka 10 hukujua mpwani hana ajira.
Sawa.
Sasa eti ameenda ati kwenye mkataba. Mkataba kingi ambiwa mpaka utupe 70%. Mpaka utupe 70% ndio tutakupa.
Haya.
Tunamwambia hatuuziwi ng'ombe na kwato.
Tosha, tosha, tosha.
Kwale oye!
Oye, asante.
Kwale oye! La mwisho kama panding shot. Chigongo cha mnyonje chiangulwa nkusi. Kina mama, tushoneni sare zetu kwa mapema, maana twenda kunywa chai hapo State House na Mama Ida na Baba Raila yuko pale, tumwambia letu ya tiki, au sio jamani? Wapi mikono ya Baba Raila Amolo Odinga wewe?